Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwenye zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na CARRYMASTORY pamoja na Diamond Platnumz. CARRYMASTORY ameweza pia kukereka na kuchukizwa sana na majivuno, majigambo ambayo anafanya Diamond na vijembe ambavyo anavirusha kwenda kwa wasanii wenzake, na wazungumzia wasanii ambao amewazidi mafanikio ya kimuziki hapa Tanzania. Wasanii wote ambao wanapambana pia nao kuwa wakubwa. Diamond anaendelea kurusha vijembe kwao. Kuna watu wanasema kwamba Diamond wewe inajulikana wewe ni mkubwa. Yaani inajulikana wewe ni mkubwa na hakuna msanii yeyote hapa Tanzania ambaye anakufikia wewe kwa mafanikio tu kwa sasa hivi. Yaani tukiongelea wasanii ambao wamefanikiwa, basi wewe unasimama kama vile icon, msanii ambaye wa mfano. Lakini unapokaa na kuanza kurusha vijembe, kurusha maneno kwa wasanii wenzako, kuonesha kwamba umewazidi mbali, umewazidi maisha, umewazidi gap kubwa, wala si kitu kizuri, kwa sababu tunafahamu wote una pesa, ndio unayo pesa, lakini sasa maneno ya nini? CARRYMASTORY ameweza kupata ile listi ya wasanii ambao wametazamwa kwa mwezi wa pili, na Diamond akiwa ndo ameongoza, lakini Diamond pia akawa ameandika kijembe baada ya kuonyesha kwamba amewazidi wasanii hao kwa gap kubwa sana. Amewazidi, lakini wasanii hao kila siku wanatoa, wanashinda studio, wanatoa nyimbo, lakini kumzidi hawamzidi. Alafu wanakuwa wanajilinganisha naye, wanajiona kwamba wao ni wakubwa, wakati kwenye mziki amewazidi mbali. CARRYMASTORY ameweza kupata taarifa na inaonekana hajapendezeshwa na majigambo ya Mondi, majivuno ambayo anafanya Diamond kuonyesha kwamba yeye ni licha kuwa ni mkubwa, tunafahamu ni mkubwa, lakini bado anaonekana hajaridhika kwamba amewazidi wasanii wenzie. Bado anataka kuonyesha kwamba mimi ni mkubwa, inabidi niheshimiwe pia. CARRYMASTORY ameweza kuposti hiyo list ya wasanii ambao kwa namba 10 alikuwa ni Marioo akiwa na views milioni 5, namba 9 alikuwa ni Jay Melody, views milioni 6.7 07, lakini Alikiba milioni 6.11, Rose Muhando 6.89, Mbosso alikuwa na 8.36, Mavoka alikuwa na milioni 8.63, Zuchu alikuwa na milioni 10.4, alafu Harmonize milioni 16.3, Rayvanny milioni 20.8, alafu Diamond milioni 7, milioni 47.6. Na Diamond akasema kwamba basi ambao mnalazimishaga upinzani mngejikaza hata kidogo kwenye mauzo yenu jamani, hasa manyimbo yote mnayotoa kila siku, kila kukicha, faida yake ni nini? Hili ni ujumbe au ni dongo kwenda kwa wasanii ambao wanatoa nyimbo kila siku. Huyu hapa sasa kwamba jamani kaka, CARRYMASTORY akasema kwamba jamani kaka hajaacha majungu. Hili dongo bila shaka linaenda kwa Harmonize. Baba anataka kushindana na wewe, baba anataka kushindana na mwanae. Huyu mwamba madongo hajawahi kuisha. Kila siku yeye ni vijembe tu, kila siku ni maneno ya mipasho. Basi kwamba tatizo watu kwamba tatizo watu unukuhu maandishi, hawatumii muda mwingi kufikiria. Lengo ni nini? Simba yeye alichomaanisha ni mashabiki tofauti kabisa, ni sawa na mtu hatujuani lakini unataka tufanane kisa tu tunakaa mtaa mmoja. Acha pigo hizo wazee. Simba akamaanisha wanaomshindanisha naye bado na watoto wadogo sana, kwa kaeni mbali sana na yeye. Yeye kimziki amewazidi mno, kwa hiyo inabidi mtulie, mpe nafasi yake na heshima yake. Diamond ni habari nyingine kwenye mziki wa Tanzania na anatuwakilisha vizuri, sisi tunamkubali mno. Wasamwambie huyo chao CARRYMASTORY aache kuleta chuki za kijinga kwa Simba wetu. Wasema si ni yeye alisema ametoboa mbele ya Asake na Asake wa Tandale, sasa acha Asake amtoboe macho sasa. Kwa sababu Harmonize anavimba na kusema kwamba ametoboa mbele ya Asake wa Tandale pamoja na Babu Tale. Wasema hajamtaja mtu lakini kumbukeni. Wasema huyu ni choko tu kama machoko wengine. Diamond ana akili za kijinga na mdomo wake huo. Anajionaga yeye ni msanii mkubwa kuliko wasanii wengine hapa Tanzania. Lakini ukweli ni kwamba na yeye ni wa kawaida mno. Tusimpe kichwa kivile akajikuta yeye ndo Baghdad wa Tanzania. Hapana, yeye ni msanii wa kawaida tu na ifahamike hivyo. Hakuna kubadilisha maamuzi. Diamond ni msanii wa kawaida mno. Unasema kwamba haina shida, wote ni wasanii tu, hamna kitu chochote na hamna pesa zenyewe ni za kuungaunga. Wasi kwamba ni imeandaliwa na Wasafi hiyo, tuikubali. Wasi kwamba kwa hiyo mnasemaje sasa? Kwa mfano wasi kwamba baba kaishiwa, kumbe mtoto anamtesa. Baba kaishiwa mbinu, mtoto anamtesa. Wasi kwamba mlitaka akakukataa nini?
Unasema kwamba wakati anakula hela zake baba mwizi huyo, lakini si yupo kwenye grupu la huyo mwamba, ampe hela zake kwanza, halafu ndo aje aongee maneno kama haya ya kashfa. Lakini kama hajamlipa pesa, sisi tunasema Diamond ni mwizi tu. Akiongea Diamond inakuwa ni majungu, akiongea wengine ni poa tu, si ndio? Haya bana Diamond, endelea kupiga kazi, watu wanakuchukia sana. Ukiongea wewe unaonekana wewe ni mnafiki, unatoa majungu. Akiongea mwingine eti ni uzalendo. Kwamba huyu jamaa hawezi kuacha majungu hata siku moja, kwani wasanii wote yeye anawalisha. Kila mtu anaishi kivyake na anakula kivyake, lakini majungu ya nini mzee baba? Wewe ni msanii unajulikana ni mkubwa, sasa majungu yote ya nini kaka? Anasema Diamond hawezi kuacha majungu, apende wenzake, huyu sijui ana shida gani. Licha ya kuwa amefanikiwa lakini bado ana majungu sana. Anasema Diamond kama Harmonize hajaanguka toka Wasafi, yuko anatafuta ugali wake na safari ni ndefu bro, anaweza kukupita. Mtoto uliyemlea mwenyewe wewe, kaa kimya. Hii dunia ni ya Mungu na sio ya kwako peke yako. Ipo siku nafasi hiyo ambayo nakaga wewe, nafasi ya kwanza itakuwa ni ya kwake. Umemlea mwenyewe na umemfundisha game mwenyewe, jipigie makofi, acha kumrushia vijembe baba. Huyu ni mwanao, umepambana naye toka mwanzo. Sasa hivi ya nini unaweza kumrushia vijembe wakati ni kijana wako? Unasema aliyekupa wewe ndiye kamnyima mwenzako. Nakumbuka kuwa na pesa nyingi au kujulikana sio furaha ya roho. Wewe toka uwe na pesa bado uko kwenye nyumba ya kupanga. Tunajua una majumba, sasa mbona hukai kwenye nyumba yako? Usilazimishe ugomvi, kukaa kimya nako ni kujiheshimu pia. Kaka kaa kwa kutulia, majungu ya nini? Wasema YouTube haina mchongo siku hizi, maneno TikTok, jamaa mshamba sana, utazitapika hela za watu jamani. Bado Vanessa Mdee naye pia ajaja kudai pesa zake. Inaonekana wewe ni mwizi, wewe ni janja janja sana. Unasema kwamba njoo kwenye akaunti yangu jamani, muone hizi pesa za Harmonize zinaendaga wapi. Kwa hiyo kwenye akaunti ya jamaa nakwambia ndo utajua pesa za Harmonize huwa zinaenda wapi. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Baada ya CARRYMASTORY kwa ameleta malalamiko hayo na kusema kwamba Diamond inaonekana bado anaendelea kurusha vijembe kwa wasanii wenzake ambao anawazidi. Tunafahamu anawazidi, lakini sasa kwa nini anakuwa na maneno ya chuki, maneno ya wivu, na anakuwa na maneno ya kuonyesha kwamba anawachukia baadhi ya wasanii wa hapa Bongo? Inakuwa haipendezi kwa kweli. Wewe comment yako hapo chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GEZA Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujiakikisha unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ni Tokeli, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.